Habari za wakati huu, mkulima, mfugaji, angalia kule nyuma, kuna madaha, kuna mbwembwe, lakini yote ni ufyekaji wa mtama unafanyika kwa njia iliyo bora kabisa. Nipo taifa la Kenya, si Marekani, lakini hapa jua kwamba shughuli nzima inafanyika kwa njia iliyo bora kabisa. Natembea pia kwa madaha kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika shamba kama hili kukuletea taarifa kuhusiana na namna tunatengeneza mtama, tunasagasaga namna gani, ni kwa nini tunafanya vile, ina protini kiasi gani, tija ambayo unaipata kule ni kwa kiwango kipi. Bila shaka itakuwa ni raha kabisa usome na mimi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Tunakuenzi kama mwanafunzi wetu, na bila wasiwasi ninaye bingwa ambaye tutazungumza naye kuhusiana na hili, atatuambia ile tinga ama lile lori linakwendaje na mashine ambayo inasagasaga, mbona wanakwenda mamoja? Bila shaka itakuwa sawa kabisa. Soma na mimi, kuna bingwa hapa, tutasoma kwa uketo, atatufahamisha. Twende kazi.
Asante. Kwa majina ni Samson Mutuku na mimi ni mwajiriwa katika shamba hili la Housequest Farm, na shamba hili liko katika kaunti ya Machakos. Sub county ni Mavoko. Tuko hapa in the Kapiti Plains na tumekuwa tukilima hapa kwa takriban kama miaka 15 hivi. Tulianza 2012 na tumekuwa tukifanya mimea tofauti tofauti kutoka wakati ule. Tulianza na mimea kama grain sorghum, ngano, barley, chickpeas, hasa kabuli na daisy varieties, na tena tumesonga tena tumekuwa tukifanya green grams, the normal green grams, na kwa sasa hivi katika shamba hili tunafanya forage sorghum na pia tuna rotate na maharagwe. Maharagwe haya tukiyavuna yanakuwa ya begu, so tunazalisha begu katika shamba hili za maharagwe, na pia tunafanya fodder ambayo ni forage sorghum, na hiyo forage sorghum tunaibadilisha, tukishaivuna sasa tunakata ikiwa green na tena tunaifanya inakuwa silage ama silaji. Mkulima anafaa kubadilisha kulingana na mahali yupo, kwa sababu kila wakati katika maisha ya mkulima, mahali ulipo ni mahali pa kusoma. Kuna changamoto tofauti tofauti, kuna mambo ya marketing na mambo kama yale. Tulipokuwa tunaanza, tulianza na grain sorghum. Na grain sorghum, changamoto kubwa hapa ni ndege, the migratory birds, tunawaita quelea birds. Ndege hawa ni waharibifu sana, na tulikuwa tunapanda mwezi wa 4, na katika mwezi wa 6 wakati sorghum yetu iko katika milk stage, unakuta kwamba ndege wanavamia hapa, panaanguka ndege wengi, mamilioni na mamilioni ya ndege wanaharibu mimea yetu, na tukaenda hivyo tukabadilisha, tukaenda kwa ngano na bali, na pia tukaona pia hazikuwa zinaenda vizuri, lakini kwa sasa hivi mahali tumefikia, tuna confidence kwamba maharagwe yanafanya vizuri hapa na sorghum pia inafanya vizuri hapa, na kulingana na ile mvua tunapata hapa na joto, mimea hii miwili inastahimili vizuri, na tunafurahishwa na mapato ambayo tunapata hapa katika Machakos, sehemu ambayo kidogo tunaweza sema ni kame, lakini tunatumia mbinu nzuri ya ukulima ambayo tunaita conservation agriculture, ambayo inatusaidia katika ku make sure kwamba we have enough moisture na mchanga wetu hauko compacted na tunazuia magugu na mambo kama yale. Tunapozungumzia sorghum, sorghum zipo aina tofauti. Ninapozungumzia forage, nazungumzia fodder. Ni sorghum ambayo inatumika tu katika kulisha mifugo wetu. Pia tunapozungumzia grain sorghum, pia nayo hiyo tunataka mbegu. Kwa hivyo hii hatutaki mbegu, hii tunataka mmea wote tuutengeneze, tupatie mifugo wetu nyumbani, ng'ombe, mbuzi, kondoo wanapendezwa sana na forage sorghum. Ni chakula ya ng'ombe na tunakata kutoka chini. Ukiangalia tu utaona kwamba imekatiwa chini, na pia tunachukua mpaka stem yote na all the leaves. Kwa hivyo iko na stage ya kukata ili tuweze kupata virutubisha mwili ama nutrition ambayo inahitajika kwa mifugo wetu. Udongo wetu unapoangalia kwanza hapo utaona kwamba udongo ambao tunalima hapa ni udongo ambao labda wakulima wengi wanaudharau sana. This is clay soil. Na mchanga huu una characteristics tofauti na michanga ingine. Unaweza pata loam, red soil, mambo kama yale. Lakini mchanga huu ukiutunza vizuri ni mchanga ambao ni mzuri sana katika ukulima. Lakini usipoutunza vizuri ni mchanga ambao unaweza kuwa mgumu kama mawe. Na mchanga huu tunapoutunza, ninapozungumzia mambo ya kutunza mchanga huu, kitu cha kwanza tuna make sure kwamba hatucompact mchanga wetu. Tunatumia precision farming ama GPS. Tinga zetu zinatembelea njia moja, zote ziko 3 meters wide gurudumu. Kama ni tinga ya kupanda inatembelea mahali pamoja, kama ni tinga ya kuvuna inatembelea mahali pamoja, kama ni sprayer inatembelea njia hiyo hiyo, ili tusicompact sehemu zingine. Naweza kuelezea kwamba mahali tumekanyaga hivi tuna kama miaka 3 bila kulima, na wakati tumelima Ninapozungumzia minimum tillage, tunapolima tunaguza mchanga tu sehemu ya juu ili tuweze kumake sure kwamba mchanga wetu hatuziki jembe chini sana na hatulimi kila wakati ili to make sure kwamba mchanga wetu hauko disturbed kwa sana. Katika conservation agriculture tunazungumzia jambo linaitwa crop rotation, na lazima tuweze kuwa na grass plants. Kama tunapanda grass plants kama sorghum, next season tunabadilisha tunapanda a legume, maharagwe sasa, kwa sababu katika biology ama nutrition, soil science, kitu cha kwanza unapopanda sorghum ama mimea ambayo ni nyasi hivi, mimea kama mahindi, mimea kama sorghum, mimea kama ngano na mambo kama hayo, unaona kwamba mchanga wako unazidi kuwa na rutuba zaidi, na unapokuja kubadilisha next time, weeds ama kwekwe zinakuwa zinapungua, kwa sababu kuna weeds kama broadleaves ambazo zingependelea sana kukaa katika sorghum, na kuziondoa katika sorghum itakuwa rahisi, kwa sababu wakati mwingine unatumia selective herbicides na mambo kama yale. Alafu katika rotation pia maharagwe yana improve nitrogen katika mchanga wetu. Sorghum nayo tunapopanda hapa inaweka mycorrhizas. Mycorrhizas ni living bacteria ambazo zitasaidia next time tutakapopanda maharagwe hapa. Kwa hivyo kuna maharagwe na sorghum zinasaidiana katika kutengeneza mchanga wetu, ndipo maana tunafanya crop rotation. Kwanza wacha nikuelezee kwamba katika sorghum ambayo tunakata forage sorghum kwa sasa hivi tunapata average 45 tons per hectare. Ni jambo ambalo linanifurahisha sana kwa sababu tumekuwa tukistudy mchanga wetu ni nini hasa tunaweza fanya katika sehemu hii ya Ukambani, na mimi nina furaha sana kwa sababu hakika nimeona wakulima wadogo katika sehemu hii na hata nje ya kaunti hii wanakuja kusoma hapa, waelewe mambo ya forage sorghum. Si lazima tu tufanye free range grazing, tunaweza fanya ng'ombe wetu wakae nyumbani, kama ni wa maziwa tuwapelekee malisho yetu pale nyumbani, na pia watakuwa wamepumzika na watupatie nyama, watupatie maziwa mingi, kwa sababu hawazunguki kila wakati wakitafuta vyakula. Kwa hivyo mimi nina jambo ya kufurahia kwa sababu nimeona watu wengi katika sehemu za hapa karibuni na nje ya kaunti wakija kujifunza. Some of them are implementing, wanafanya ambacho wamekiona hapa. Kwa hivyo sisi tuna furaha kwamba hakika tumeleta tofauti katika sehemu hii, kwa sababu watu wanakuja kusoma na wanafanya ambacho tunakifanya hapa. Inategemea unataka nini kutoka kwa mmea huu. Ukikata mmea huu ukiwa kama 60 days kutoka umee, itakuwa na protein ya juu sana. Kwa hivyo ng'ombe wa maziwa watapenda sana sorghum na wataongeza maziwa. Lakini kwa sasa hivi nia yetu ni ng'ombe wa nyama na tunataka sana energy kutoka kwa hii sorghum. Kwa hivyo hii sorghum imeenda kwa muda mrefu kidogo, ikapita 60 days, tumeelekea kama siku 100 hivi na kitu. Kwa hivyo tunapofikia pale siku 100 na kitu, inamaanisha kwamba protein yetu inaenda chini kidogo, lakini energy iko juu kutoka kwa hii sorghum. Kwa hivyo target yetu ni energy katika sorghum hii, kwa sababu tunataka kufeed ng'ombe wa kunonesha. Katika ukuaji wa sorghum kuna vitu ambavyo tuna target sana hapa, na tuko na lab katika ofisi yetu, kwa sababu tunataka sukari na sukari iko katika shina. Tuna target hiyo sukari ikiwa katika shina kabla iende katika kichwa, kwa sababu ikienda katika kichwa ina maana kwamba hii shina itakuwa ya bure tunapopatia ng'ombe wetu. Na kwa sasa hivi shina letu ni tamu kama miwa, ina maana kwamba tuko na a lot of energy katika shina hilo, na bado hiyo energy haijaenda katika kichwa cha sorghum. Kabla tuanze kutumia tinga ambayo imepita ambayo inaitwa forage harvester, miaka kama 5 imepita, tumekuwa tukijaribu kutumia mbinu tofauti na mashini tofauti, na tulianza kwa kutumia moa, inakuja kwanza inakata, alafu baada ya moa kukata tunaleta rake, rake nayo inakuja inakusanya katika laini moja. Baada ya rake kukusanya, tunaleta sasa transport ambayo ni forage wagons, zinabeba zinapeleka mahali pa kutengenezea wraps, na kisha baadaye zikipelekwa katika uwanja wetu ambapo ni mbali kidogo, tunatumia wrapper inaweka hiyo karatasi. Kwa hivyo bale zilikuwa tunaunda bale za kilo 500 hata zinafikia kilo 800, lakini hiyo ni shughuli mingi, kazi mingi. Alafu ile size ambayo imekatwa haikupendeza kabisa, unakuta imekatwa hata kufika sentimita 15, sentimita 20, na mkulima anapopata hii ng'ombe wakati mwingine inakuwa ngumu kutafuna na mambo kama yale. Lakini sasa mwaka huu kuna mashine ambayo imepita hapa, hiyo mashine imepunguza shughuli kabisa, kwa sababu inavuna, ina chop na ina chop hata kufikia sentimita 3, sentimita 2, inategemea unataka, unaweza fanya adjustment kulingana na ile size unataka ikate, na pia ina crimp, inavunja. Ikishakata urefu inavunja hiyo, unakuta imevunjwa vunjwa vipande vipande. Kwa hivyo ng'ombe anapopata chakula hiki baada kiweze kuwa kimeiva na kuwa silage, Ng'ombe anafurahia, hakuna waste, anachukua kila kitu, na mkulima anaweza furahia kwamba hapati chakula ambacho kimeharibika, kwa sababu ng'ombe hali yake ni kama mwanadamu tu, angependa kuchukua kilicho kizuri na awache ambacho hakitafuniki vizuri. Kwa hivyo tunapata size mzuri na chakula hicho kimekuwa kimefinyangwa kabisa, kikawa kimevunjwa vunjwa, na ng'ombe anaweza kutumia vizuri na hakuna waste. Kwa sasa hivi naweza kuambia kwamba tuna siku kama 7 hivi kutoka tuanze, na tumeweka pale katika banki yetu over 8000 tons katika siku 7. Kwa hivyo kutoka saa 12:30 asubuhi ni kwenda tu mpaka jioni saa 1. Lakini kabla tuanze shughuli hizi tunakutana na madereva wetu, tunawatrain. Tunawaambia sasa lazima uende na mwendo wa tinga yetu, lazima uangalie ambaye anafanya hiyo kazi katika tinga. So madereva wetu tumewatrain na wanaelewa kwamba ile pace ambayo tinga inasonga ndipo roli inafaa kusonga, na pia chombo kile kimeundwa kwa njia ambayo mkono ambao unarusha chakula katika trailer ile ndani unaweza fanya nini? Unaweza adjust, inaweza rudi nyuma katika trailer, inaweza songa mbele. Kwa hivyo unaweza jaza roli yako vizuri, iwe imebeba vizuri. Lakini madereva wetu wanaelewa na mtu yeyote anaweza fanya, ni training tu. Hii tinga tukiwa na efficiency ya matrucks ambazo zinaenda kama vile mnaona, kwa lisali moja tunaweza fanya tani 250, na tukifanya kwa masaa 10, kwa sababu tunafanya masaa 10 hapa, tunaweza fanya tani 2000 hata kufikia 2500. Lakini tunapofanya 2000 tunafurahia sana, tunajua kwamba siku hiyo tumeweza kufanya kazi kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu katika mpango ya sorghum ni timing, na tunapokaa sana, tunapovuna, kabla tuende tukamalize, tunaweza kuwa chakula chetu kinazidi kukauka na nutrition yetu inaenda chini kidogo. Lakini katika takriban kama siku 15 hivi tutakuwa tumemaliza eka 1300 hivi. Tuna target dry matter yetu ikuwa at least 30 to 35, ili katika shimo letu pale ambapo tunatengeneza silage, hayo maji maji ndio yatasaidia tunapofanya compression ama tunapofinyanga ili iweze kuwa solid na tutoe oxygen ndani. Hayo maji maji kidogo ndio yanasaidia tuweze kuwa na compaction. Kwa hivyo ikikauka kidogo juu kidogo kupita 40% dry matter, unaona kwamba compaction yetu inaweza kuwa haiko sawa na oxygen inaweza ingia ndani, na oxygen ikiingia katika ile silage yetu itaanza kuharibika. Kwa hivyo nia yetu ni tuwe na maji kidogo, lakini isikuwe maji mingi. Kwa hivyo tuna target ikuwe 30 to 35% dry matter. Mtama inategemea na stage ambayo utakata. Tumepima mtama katika siku 60 kutoka imee, na protein inaonyesha kwamba iko 15%. Na mkulima anapopata mmea ambao uko 15%, ina maana kwamba hatatumia other supplements. Inamaanisha kwamba anaweza pea ng'ombe wake wa maziwa sorghum peke yake na apate energy na apate protein. Kwa hivyo sorghum ni mmea ambao una surpass mimea mingine kwa sababu protein ipo na energy ipo. Kwa hivyo mimi ninaweza kuwarai wakulima wengi ambao wangependa kutengeneza silage waconsider sana mahali walipo kutumia sorghum, kwa sababu sorghum unaweza ikuza mahali ambapo mvua iko chini kidogo na unaweza ikuza mahali pa joto. Kwa hivyo hakuna mahali pa Kenya ambapo hatuwezi weka ng'ombe wa maziwa. Hakuna mahali Kenya, nchi ambayo inapendeza sana mahali tulipo, hatuwezi fuga mifugo wa kunonesha ambayo tunaita feedlots. Tunapo store silage, ina maana kwamba hii silage hata inaweza kaa miaka 3. Na katika nchi yetu tunapokosa mvua season moja ama season mbili, unakuta kwamba ng'ombe wanakufa sana, hasa kwa wafugaji ambao wanatembeza ng'ombe zao kutoka sehemu kwenda ingine wakitafuta malisho, ng'ombe wanakufa sana. Lakini tutakapoweza kuembrace hii mpango wa forage, na utakuta kwamba wakulima wengi wako katika sehemu ambazo ni kame kidogo za joto na mvua si mingi sana, forage inaweza kuwa ya kubadilisha nchi yetu katika mpango wa kuzalisha maziwa na mpango wa kuongeza nyama ama kufatten ng'ombe wetu wa nyama. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba nimeona matunda makubwa sana kupitia kwa sorghum, na inaweza kupatia a lot of material ama volume kubwa ambayo ni more nutritious. Hiyo sorghum imekuwa chopped ama imeweza kukatakatwa tu vipande vidogo vidogo kiasi ya kwamba hata mwanambuzi anaweza kula ile sorghum na hahitaji kitu kingine. Labda akihitaji kitu kingine ama chakula kingine tu ni maji ambayo ni kawaida upatie mifugo wako na umpatie either kuna chumvi. Kuna chumvi za aina nyingi, inategemea ungependa kutumia chumvi gani. Kama unaweka ng'ombe wa maziwa kuna chumvi ambayo utatumia pale. Kama unaweka ng'ombe wa nyama kuna chumvi ambayo utatumia pale. Kwa hivyo hii sorghum haihitaji mambo mengi ama supplement mingi, inategemea na stage ambayo unakata. Kuna stage ambayo utakata protein ikuwe juu na energy ikuwe chini kidogo. Kwa hivyo uta boost energy katika malisho yako ya ambayo utapea ng'ombe. Kuna wakati mwingine ama mifugo yako. Kuna wakati mwingine stage utakata Either imeenda kama hii yetu inaweza kuwa imeenda siku 100 kwenda juu.
100.
Utakuta protein iko chini kidogo, lakini energy iko tele. Kwa hivyo utatafuta maize germ na nini ili uongezee.
Au utapoteza.
Na hiyo ng'ombe anatumia kilo 2-3 kwa siku. So utakuwa na material mingi ambayo iko na energy, lakini utamuongezea protein. Si kwamba haitakuwa na protein, lakini itakuwa chini kidogo. Ni wakati wa kukata. Stage ya kukata ndio inategemea unataka nini.
Kazi safi jamaa wangu, fanya shughuli.
Asante, nashukuru.
Lakini kabla nikuachilie, wewe unatafuta mbinu sana ya kuona ng'ombe ana chew guard, ile kutafuna na inaitwaje kwa Kiswahili?
Aha. Nadhani ni kuchemua ama sielewi, lakini ndio hiyo, lakini kuchenua.
Inaitwa kuchenua.
Asante.
Umefanya vizuri sana. Unajua Kiswahili jamaa wangu, kazi safi.
Najaribu tu, mimi ni mkulima lakini najaribu tu.
Kila la heri katika shughuli zako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nafurahi sana na naamini yule mkulima ameandika na yupo tayari kwenda kutekeleza.
Na tuko tayari kutembelewa na wakulima, tuko tayari kuelekeza wakulima wetu. Tunataka tuende safari moja tu improve kilimo ya mambo ya ufugaji, hasa maziwa na nyama.
Good.
Aha.
Shikilia papo hapo.
Nashukuru.
Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Umesikiliza kutoka kwake, hata amenishangaza, anafahamu Kiswahili sana. Producer wangu pia ni anaitwa Lois Makato, jina hilo linatoka Ukambani, lakini Kiswahili kinamsumbua sana. Yule bingwa amepiga Kiswahili kwa njia iliyo safi kabisa. Nashukuru sana, ametamka kwamba hali halisi kwao ni kufunza wakulima na baadaye wajaliwe mema. Mema kwenyewe ni kutokana na mtama ambao umeuona, na najua ni miujiza kwako, kwa wengine ambao labda wanaona ile mashine kwa mara ya kwanza, lakini amini usiamini, hayo yote yanafanyika katika taifa la Kenya. Tunalenga nini? Vyakula vilivyo bora kwa yule mfugo wako, hasa kule shambani. Kunatokea ukame, utakwepa namna gani? Bila shaka kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda, ndiposa tunasafiri katika mashamba makubwa kama hayo ili usome na sisi. Twende mapumzikoni.